Mtafaruku kuhusu chemichemi ya maji ya Yala ambayo imekuwa chanzo cha kutoelewana kwa majirani katika eneo hilo huenda ukazikwa kwenye kaburi la sahau baada ya kamati ya mikakati ya Yala Delta Land Use kubuni mpango wa jinsi rasilimali hiyo itakavyotumika. Mwandishi wetu Sheikh Kasim Mwalimu Adinasi ana maelezo zaidi.
Mzozo wa muda mwingi katika eneo lenye chemichemi ya maji ya Yala almaarufu Yala Swamp huenda ukaisha baada ya kamati kuu ya Yala Delta Land Use Plan kubuni muundo wa kutumia ardhi katika eneo hilo. Peter Odhengo ni mwenyekiti wa kamati hiyo.
Document is a guiding policy document that will show how the sustainable management of scarce, finite and sensitive ecosystems in these counties is managed.
Tangu kuja kwa mwekezaji katika eneo la Yala kumekuwa na mzozo wa ardhi baina yake na jamii inayoishi katika eneo hilo, wengi wakisema walinyanyaswa, ila kwa sasa hatua hii inanuia kuleta uwiano.
The advent of the land use plan, at least there's a kind of a policy thrust, there's a legal basis on which we can anchor future investment plans for the swamp. Remember, Dominion actually had to run away due to population pressures and the conflicts with the natural communities. And they were conflicting just because there was no plan to guide development in the area.
Kwa sasa mwekezaji wa hapo awali ameshaondoka. Bunge la Siaya liko katika harakati ya kuidhinisha mwekezaji mwingine. Safari hii kuhakikisha kwamba wanajamii wamepata nafasi ya kuendeleza ukulima wao na vile vile mazingira yameweza kuhifadhiwa.
I could say the main thing that we have done is just to create awareness about the importance of the swamp, about why it is important to plan, about the importance of taking care of the resource, and most importantly, why the community is at the center of safeguarding the environment and producing the production at the community level.
Matumizi ya ardhi yapatikanayo katika chemichemi ya maji ifahamikayo kama Yala Swamp kwa sasa watakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kuna maendeleo pale ambapo vile vile itawaleta wale wawekezaji na vile vile wale wanaoishi katika viunga vya eneo hilo lenye chemichemi ya maji kuhakikisha kwamba maendeleo yameendelea maradufu. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni. Niite Kasim Mwalimu wa Dinasi.